Batakitoa
Batatoa.
Pisha mwanangu.
Kitoto. Ndani nini kitoto? Chamdeni. Mbona wanamleta mweka mtoto?
Batatoa.
Panga panga wewe.
Panga.
Panga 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 njia, panga njia, panga njia.
Oya, safara mwanangu, oya. Oya, mshapengamisha nyie. Mshapengamisha nyie.
Panga panga panga.
Panga mstari basi.
Baba kwake hapo.
Salama.
Blaza, ya kwanza ishaisha.
Chukue nyingine, tuko tu na simu nyingine. Salama wewe. Kwa simu usisumbue sana. Hii sio wimbo la leta nisumbue, ni sherehe napiga hata na simu na nakaa.
Sio wimbo chambo chako.
Mimi ndio nataka nisumbue lakini hivi ya masherehe misiba.
Kwanza aimbage hata mtu mpaka katekate.
Oya, tunaingia hivi, tunaingia hivi, tunaingia hivi.
Wewe rudi huko, rudi huko. Basa rudi.
Mkokoteni hapo.
Oya, anayeruhusiwa kurekodi ni mtu wa Samsung na iPhone peke yake. Wengine wote tunawatumia kwenye grupu la WhatsApp. Anayeruhusiwa kurekodi ni mtu wa Samsung na iPhone.
Pangeni foleni hapa.
Wewe toka usirekodi hapa, toka hapa.
Asirikodi hapa, asirikodi hapa.
Pangeni mstari.
Kama kamera yako haina Samsung toka.
Jua.
Weka mtaro, weka mtaro, weka mtaro.
Asiyekuwa Samsung asishuti.
Weka mtaro, weka mtaro.
Mtu ambaye ana simu asishuti. Takiwa mwenye simu kubwa tu. Kama una simu kubwa acha kushuti. Kama una simu kubwa acha kushuti.
Jipange hapa, jipange hapa, jipange hapa, jipange hapa.
Amsake masimu wana masimu mae. Masimu mae hawa.
Mkubwa haina uwezo wa kulisha watu siku ya kuzika. Kijiji kimeandaa kulisha jana siku ya kuzika kwa kutarajia kwamba watu watakuwa wengi. Wapumbavu wajinga, kwa faraha zao wao, kwa bangi zao na pombe zao, yalizungumzwa kwamba juzi marehemu amechelewa kuja, mpaka jana amechelewa kuja. Kisa kikubwa eti ni kwa sababu tumeombwa pesa na tumechelewa kutoa pesa kama wanafamilia. Tumeomba hela, naona muda Sheikh, najua kabisa kama kuna jambo la msingi, lakini hili tulizungumze, maana mambo haya tukiacha kuyazungumza hapa yatatendeka sehemu nyingine. Tafadhalini, naomba radhi kwa hilo mashehe, ni jambo la msingi sana. Muona? Kwa hiyo hili swala jamani, niombe tu kusema ya kwamba watu wanaomba eti kwamba sisi tumeomba pesa. Zikatoka taarifa, watu wamekwenda mpaka kwa viongozi wa shirika kusema kwamba dereva ametaka tumpe pesa. Jamani, aliyokuwa kwenye ushahidi huo ni nani? Na ambaye aliyokuwa kwenye tukio hilo ni nani? Mambo ya msiba mimi nayafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kila kitu mimi mwenyewe ninakisimamia. Sijaona mtu ambaye amekuja kuniletea shilingi 2000 za mchango zaidi ya ule uliopitishwa hapa jana tukapata kama ni 40,000 na ngapi. Lakini toka msiba umeanza ni maneno na maneno na maneno. Niseme kwamba iwe ni mwanzo na mwisho wa maneno haya na yale katika msiba huu. Huu msiba hauko hapa kwa ajili ya kuleta vurugu au iwe ni sababu ya kutafuta sababu katika mashirika au katika watu au katika jamii. Hamna kitu kama hicho. Na kabla ya kuwapa mashehe kuendelea, niombe radhi mashehe, sisi ni familia maskini. Siwezi kujifaharisha kabisa kabisa. Msiba huu ni mkubwa na unahitaji mchango. Niwe mkweli, hali na kifo hiki cha huyu marehemu na watu ambao tunawapata hapa na mfuko wetu jinsi umetoboka, hatuwezi. Nisijifaharishi kwamba kuna uwezo wa kubeba msiba, na hatuna ndugu wa Ulaya, hatuna ndugu wa Ulaya. Hivyo mimi nizungumze tu wazi, tunaomba michango. Tunaomba watu watuchangie michango, watu wakusanye, watuletee boksi, watuchangie tuendeleshe msiba. Mtu anazungumza anakufa anasema ukweli. Kwa hiyo tunaomba mashehe lisimamieni hili la mchango, watuchangie kwanza, alafu baadaye waendelee kutusema huku wameshatuchangia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naomba basi tuwe wavumilivu kidogo kuongea maneno mengi ili tufike mahala tuje tukaelewane. Ninafikiri kwa utaratibu ni kweli wangelesa mwingine akaleta kitu mbalimbali, lengo na makusudio familia ifanye nini? Watumie wale. Mtume Muhammadi Mtume asema hivi, isnau ahla aljafari tuami. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watengenezeni watu wa familia ya Jafari chakula. Kwa nini ikaja hilo? Kuna sababu maalum, lakini kwa sababu lengo na mazumuni aliyekuwa na chochote, basi tunakaribisha waanze kuweka kwenye hivyo vijibakuli hapo, na huku mambo yanafanya nini? Yanaendelea.
Katika kuendelea, huyu kijana kuna historia ya kijiji hichi pia. Wanasema wapo wa protokoli ambao walikuwa wanahusika na huyu kijana. Na wao vile vile walihitaji kuja kueleza waleo neno moja. Sasa hao kama wapo basi tunawakaribisha waje. Kama wapo waje. Aje mmoja tu. Aje mmoja tu. Jamani, huko michango inaendelea, lakini kama kuna yule ambao waliokuwa wanahusika na protocol, basi aje waongee leo neno moja. Tunawakaribisha. Kwa sababu nimepokea taarifa hiyo kutoka kwa ndugu wa familia. Ndugu wa familia ndo alikuja kunipa ripoti hiyo. Sasa kama wapo ninawakaribisha waje ili waongee neno moja. Na huku tunaendelea na michango. Tutoe jamani kwa ajili ya Mungu, si kwa sababu ya yeyote. Tunamtolea Mungu. Hebu tuache kelele jamani. Kwa hiyo jamani, naona huyu anahusika na protocol mpaka sasa hivi hajaonekana. Basi kiongozi anahusika na masuala ya pikipiki, yule anahusika na masuala ya pikipiki pia njoo uongee neno moja. Neno moja tu. Kiongozi sio aje mtu ni mtu, samahani. Naomba kiongozi, kama wewe sio kiongozi basi usije. Jamani, mmoja miongoni mwa mtu wa pikipiki, kwa sababu huyu alikuwa anahusika pia miongoni mwa ndugu zake wanaoendesha pikipiki. Kama atakuwa yupo basi tunamkaribisha aje mmoja.
Wewe ongea pikipiki hapo.
Abelu Miyombo. Tunashukuru sana kwa kukaribisha kuja kuongea kama kiongozi wa bodaboda, kwa sababu Monka ni bodaboda mwenzetu na pia alikuwepo fundi wa mapikipiki. Kwa hiyo na sisi hatuna mengi ya kuongea, ila tuna mchango wetu kidogo hapa ambao tutatoa baadaye kwa familia hiyo. Tutaitaka kabisa familia ipokee, ila tuna majonzi makubwa sana kuhusu bodaboda mwenzetu. Huyu hapa alikuwa kama mwalimu wetu, ila kwa kuwa Mungu tayari ameshachukua chake, hatuna namna ya kufanya, na tunao masikitiko sana ya Monka kwa kuwa ni kama ametugusa sana, na hatuna mengi ya kuongea. Tunashukuru kwa hilo, asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya kulipokea hilo, wale watu ambao wanaendelea kuchanga huku, kuna upande wa kinaume na kule upande wa kina mama, wangeweka lile ni sufuria kule au wangeweka lile ni sahani kule, ili waweze kuchangia kwa sababu ya kusaidia.
Na wameweka tena wino. Ujibu nosu. Subiri kwanza naongea na motenda.
Sallallahu Nabi. Jamani, taratibu ya Kiislamu, ibada ya Kiislamu mara nyingi yahitaji watu ambao hawajakuelewa ili waje wachanganyikane na ibada ambayo haihitaji kuelewa. Kwa hiyo mjomba mtu, tunaomba samahani kwa heshima na taadhima. Wewe tulia tu, wewe ni mheshimiwa rasmi kwa mila na desturi yetu, na hamna tabu, tumekuelewa, tumekusikia bila shida ya aina yote.
Tumefika hapa, nafikiri tutakuwa tumefika tamati, tutakuwa tumemaliza. Kinachohitajika saa umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, sisi hatuna diskuru yoyote isipokuwa tunachojaribu kuzungumza, tunasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna thumma istiqamu tatanazzalu malaikatu wala takhafu wala tahzanu wabashir bil janna in kuntum ta'lamuna. Mungu anavyosema na anavyokumbusha watu wabaki kwenye misimamo maalum, na sisi tunasema kwa itikadi ya umati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, watu wajiige kama vile Moka alivyo. Moka alikuwa hana tabia ya kurukaruka madhehebu. Huyu Moka hana taratibu ya kurukaruka madhehebu, mara yuko sijui wapi, mara Methodiste, mara Katolike, mara sijui hamna. Sallu ala nabii. Tubaki kwenye misimamo, na hivyo ndivyo tulivyoagizwa, ndivyo tulivyoamrishwa, na tuendelee hivyo. Mimi sina mengi sana, labda niwakumbushe tu, tungeelekea sehemu yenye kuwa maiti, alafu tumlete hapa ili tuweze kumsalia. Tukimaliza moja kwa moja tuandamane, lakini ndani ya kuandamana ni wanasii. Hatuhitaji jamani kelele, hatuhitaji vurugu, maneno mengi hatuhitaji. Sisi tunahitaji watu watafakari, huyu amekufa na sisi tutakuja baadaye. Kwa hiyo twende tunatafakari masuala ya maiti kwamba huyu aliyokufa alikuwa binadamu na sisi tuzingatie hilo. Sijui nimeeleweka? Kwa haya machache basi umma twende pale ili kuchukua ile maiti.
Lakini pikipiki ni ndogo. Ingekuwa ni vile watu wetu kungeweza. Na jamani ile sanduku ameingizwa mule mule.
Balitoa.
Muislamu akuziki na sanduku. Kwa atakuwa ni Muislamu sio Muislamu.
Wanazikaka baadhi ya marais wanazikaka na sanduku. Kwa ile heshima mwili wako kutokwenda wazi vile.
Rais ni rais, na rais ni rais.
Sasa si sheria ni sheria nayo.
Na sheria ni sheria ya dini. Lakini kwa marais wa pinduka. Ikionyesha hiyo haikuwa heshima. Hata kumzika mtu mwili wazi.
Ile tuanze kuondoka.
Tuondoke tufike makaburi.
Twende nao taratibu, sisi tuende mbele yao sasa. Twende mbele yao.
Subiri wasogee.
Twende mbele yao kule, tuachie muda.
Iba cho chiabi. Ete abwabi, taulata utuba taulata ele to eno. Ni familia yetu kupanga, familia yetu
To longe to kwa kweli. Mtu mbaya na familia na kwa sababu ni dini. Mbona tunaona wale misala alisoma kwa ule rais wa nani wa nchi gani ule wa Irani. Rais wa Irani misala zilisomwa kila kipande kipengele.
Hapa kuna ulaji.
Wale majamaa acha wakatalie watu. Haona Samsung, haona hautafiti hapa. Bwana.
Asa una Samsung haufiki hapa.
Haona Samsung.
Hauna Samsung ya tusikuone una shoot, tutavunja kamera yako. Yaani Samsung na iPhone ndio zimeonekana kwa simu. Wewe zima simu yako tu mbapo. Twende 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 twende.
Dua gani? Hakuna hata utu. Hatujui mgonjwa alikufa na nini.
Shehe, tupe dua, tupe dua. Niwaachie barabara. Niwaachie banani.
Ajakizi. Aje au hadi itakapofika kule.
Basi itachukua dakika 10 na ngapi hapa? Haita tungali dakika 3.
Kwa hakika tukifika kule tutakuwa kazi dakika 15.
Hizo zote wanataka mtu awe anaangalia kwenye eneo.
Wanapenda waangalie.
Wamarekani wanakuwa na kazi.
Ungeenda ubane na msafara wa bodaboda.
Twende kule mbele. Hapa tusharizika na hapa. Midundo sasa.
Jua linachukua.
Yeah, midundo. Hii dunda dunda.
Ni kule hapa tunaingia tu kama mazoea.
Anatoka mahala patakatifu.
Ndo hapo. Na sio vile vijikanisa vyao. Kila mtu ashuti mwenzie. Na sisi tunakushuti.
Wazikushuti, wewe unazipeleka wapi? Babu.
Nilikuwa nataka nibaki pale wanauza kama tofali.
Pale. Ndio na mimi nilikuwa nataka nikwambie.
Hawatuzunguke hadi tena.
Ah, tena
Ni mshuti Rene.
Ndio kocha atakuja kuendeleza kule. Kule ndio kutaenda boda mingi.
Kwani unaona nikionyesha hapa unafikiri iko?
Atarekodi ushaisha.
Ndio habari habari. Kwa wengine watu.
Hapa
Ndio habari.
Kokota tu kokota.
Ndio habari habari. Ah.
Mwe. Ni wewe sasa na mkono wako.
Awani. Shida nini? Nisime wako. Awani.
Bana kawiaga sana bwana.
Hongera sana.
Ila tunashukuru kwa hilo.
Yaani ilikuwa kwanza
Yaani ule ugonjwa ukipona unabaki kama vile
Kote naenda.
Kwa kweli msiba umeacha majonzi makubwa. Monka amewaacha watu wengi na simanzi. Monka ameweza kuumiza vichwa vya watu. Kijana mpambanaji, kijana mtafutaji, mhangaikaji, mwenye mafanikio makubwa. Kama ulikuwa hujui, huyu ndiye alikuwa kijana bora ndani ya S1. Alikuwa ameshajizatiti, alikuwa ameshajipanga kimaisha. Alikuwa amemiliki vitu, bodaboda sio chini ya 4. Alikuwa na gereji na malengo makubwa, yote yameishia. Hii ndo Afrika. Afrika ina mambo mengi sana, mambo machafu. Kwa nini tunaingiza mambo ya ufigiso? Subscribe na kucomment na kushare linki KC1.